Mungu peke yake. Dini mali ya Mungu, si mali ya binadamu. Aabudiwe Mungu, asikilizwe mwenyewe Mwenyezi Mungu anavyosema, anavyotaka, kwa kuridhia yeye, ndio mambo yaende katika dini. Sasa ikishaanza kutiwa na vitu vingine vya kibinadamu binadamu, vya kishetani shetani, viumbe wengine, tayari itikadi haiwi halisi katika dini ya Kiislamu. Ikhlas, kutakasa nia kwa ajili ya Allah tu katika mambo ya dini, hili ni jambo la msingi sana. Ala, ieleweke, harfu tambihi. Ala, ieleweke. Tunasema hivi kwa sababu ndio Kiswahili sanifu kinafahamika na kila mtu, ieleweke. Lakini wako wanaotia lahaja zao, ala, ela, wengine wanasema ala, oho, wengine ala, eha. Wanachukua kwa sababu ile tanbihi, kuzindua, kila mtu na namna yake. Kama mtu akalala hivi unamzindua oha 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 oha, au unamwita kwa mbali akusikia eha, na yale maneno ya kiuni oya oya oya, au sasa ni wahuni tena oya. Sasa hatuwezi kuitafsiri Qur'ani kwa mitindo hiyo, ala oya itakuwa sasa tunaleta uhuni kwenye tafsiri ya Qur'ani. Na zile eha oha ehe, hizi zote ni lahaja na zaidi zinategemea sauti. Hili ni neno ala. Kwa hivyo Kiswahili sanifu tunasema ieleweke, ala ieleweke. Lillahi ni ya Mwenyezi Mungu, dinul khalisu, dini iliyotakata ni ya Mwenyezi Mungu yake yeye, dini ya Mwenyezi Mungu halisi iliyotakata. Hizi zilizoingia mashenga chenga matakataka zote hazitaki. Anataka dini iliyotakata, anaabudiwa yeye peke yake, anasikilizwa yeye peke yake. Katuma mtume akasema msikilizeni na huyu, tunamsikiliza kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema tumtii yeye mtume, sio yeye mwenyewe tu. Mtume hataki kutiiwa tu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, man yuti rasula faqad ataa Allah, aliyemtii mtume kashamtii nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe kataka tumtii mtume, asingetaka tusingemtii. Kwa hivyo kila kitu ni chake. Dini itakaswe kwa ajili ya Allah, isitiwe matakataka kama chenga chenga, makorombwezo. Ni yake Mwenyezi Mungu dini iliyotakasika, dini iliyo safi kabisa ni ya Mwenyezi Mungu. Walladhina takhadhu min dunihi awliyaa, na wale waliofanya dhidi ya Mwenyezi Mungu vipenzi vyengine, wanawapenda, wanawaabudu, wanawatii, wanawasikiliza, tena min duni, dhidi. Hakuna ubaya kuwa na kipenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikiwa yule unayempenda we naye anampenda Mwenyezi Mungu, sawa. La yuminu ahadukum hatta yakuna hawahu taban lima jitu bihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema haamini mmoja wenu mpaka mapenzi yake yawe yanafuata kile nilokuja nacho. Hatta yakuna hawahu taban lima jitu bihi. Hatta inanasibisha, ingawa wengine wanaidhoofisha kidogo katika baadhi ya lahaja, lakini fasaha, hatta yakuna hawahu taban lima jitu, mpaka yawe matamanio yake yanafuata alichokuja nacho. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akishasema atiiwe mtume wa atiu Allah atiu rasula, tutafata. Lakini kama hakusema, hakuna yote anayeweza kupendwa na kutiiwa isipokuwa Allah peke yake. Sasa walladhina takhadhu min dunihi, na wale waliofanya dhidi ya Mwenyezi Mungu, sio kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, dhidi yake, wamefanya auliaa, vipenzi wanavipenda dhidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hataki hivyo vipendwe. Mashetani, mizimu, watu binafsi, na si watu wazuri wala si watu wema, halafu mnakwenda kuwapenda nyinyi katika mambo ya dhambi asoyataka Mwenyezi Mungu. Hilo tatizo. Wao wakishakuwa wanafanya hivi wanajitetea, wanasema, anawanukuu Mwenyezi Mungu asema, ma naabuduhum, sisi hatuwaabudu hawa vipenzi hivi tunavyofanya, illa isipokuwa liyukaribuna, watusogeze sisi, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, zulfa, kwa ukaribu. Sisi hawa hatuwaabudu isipokuwa watusogeze sisi kwa Mwenyezi Mungu kwa ukaribu.
Yani wanavyojitetea. Kwa sababu nafikiri sisi tunaabudu hao. Hawa hatuabudu, hawa ni wasila tu, hawa ni njia tu ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu, watusogeze kwa Mwenyezi Mungu kwa ukaribu. Yaani wanamuona Mwenyezi Mungu tuseme kama vile rais. Sasa wewe huwezi kumfikia rais mpaka uwe na urafiki na mtu labda yuko Ikulu, umefahamu, au rafiki yake, ili upate kitu cha kukusogeza. Au mtu mmoja tajiri mkubwa sana huwezi kumfikia, ukatafute shemegi yake hivi ili akufikishe. Sasa unamuona Mungu yuko mbali na watu, kwa hivyo lazima tutafute vitu vya kutusogeza kwake. Lakini Mwenyezi Mungu yuko karibu na watu, kaifungua njia. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuuliza waja wangu wema kuhusu mimi, sharti hilo tu, ibadi, waja wangu wema, fa inni qaribun, basi mimi niko karibu. Uwe mwema tu, wewe ukishakuwa mwema tu unaabudu, utakuwa karibu kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa muovu, unaasi, umejiweka mwenyewe mbali. Ziao wanajitetea. Sasa maana abuduhum, hatuwaabudu hawa aulia tena, hum hakusema ha, maana abuduhum, inaonekana hivyo vipenzi ni watu, ni watu waliokuwa wakiwaabudu. Na ukirudi kwenye historia ya Maka, katika yale masanamu makuu yaliyoabudiwa, utakuta aghlabi yake yalikuwa watu. Kama kule tulisema kwenye Suratul Najmi kule, kasema afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra alakumudh dhakaru wa lahul untha tilka idhan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. Afara'aytumul lata wal uzza, je, mmemwona Lata na Uzza? Wa manata thalithata al-ukhra, na Manata yule watatu mwingine. Masanamu makubwa haya matatu aliyoyataja Mwenyezi Mungu ndio yaliokuwa na mashabiki wengi wa kuyaabudu enzi zile. Lata alikuwa mtu binadamu, na wanasema katika historia kana Lata kana yalutu suwaiqa lilhajiji, alikuwa akiwaandalia bumbwi mahujaji. Bumbwi ndo hii siku hizi mnaita nini nyie, ya tende hii na maziwa hii mnaokunywa siku hizi nini mnaita nini? Shurba, sio shurba bwana, tende inasagwa alafu inachanganywa na maziwa, mnakunywa sana kwenye maglasi mwezi Ramadhani, mnaita nini? Juisi ya tende ndio hiyo, lakini ina jina lake, ndo ile ndo sawiki ile ndo sawiki. Kila mtu ana jamii yake ya bumbwi. Liko la tui, liko la maziwa, umenifahamu? Liko la tui na mchele. Nafikiri watu wa bumbwini watu wapi wanafanya nini? Wanafanya bumbwi la nini? Tui na nini? Na chicha, eh? Ndio nafikiri tui na chicha. Lakini almuhimu ni kitu kimoja cha majimaji kama maziwa au tui, halafu na kitu kingine kinachoweza kuliwa. Wale wanachukua tende wanaitoa kokwa, halafu wanachukua maziwa na aghlabu ya ngamia, halafu wanaipiga kama vile blender kwa mchapo, inachanganywa pamoja, halafu linaachwa kwenye baridi baridi, tena wao wanalifanya zito zito, unakula kama pudding, sio kama hivi unavyokunywa kama juice, anakuwa zito hasa, unakula alafu unajiramba.